Uhali gani mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, karibu tuangazie mambo 10 ambayo ameyashuhudia mchambuzi maridadi kabisa wa michezo nchini Tanzania Ally Kamwe kwenye mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya Simba. Hii ni ligi kuu ya NBC ambapo Kagera Sugar ameibuka kidedea kunako dimba la Kaitaba mjini Bukoba mkoani Kagera. Hebu tutazame sasa mambo 10 ambayo Ally Kamwe ameyashuhudia kwenye mchezo huu. Namba 1, anasema what a match, what a win kwa wana Bukoba, pointi 3 za thamani kwa Kagera kwenye msimamo wa NBC Premier League. 2, well done Baraza, utulivu wa wachezaji wake kwenye maamuzi ni ishara kuwa kikosi kiliandaliwa vyema sana kisaikolojia. Pili, Baraza alishinda vita yake ya mbinu mbele ya Pablo. Kivipi? Pablo alikuja na surprise ya false number 9, striker kivuli, akijaza viungo wengi na attackers wawili kutokea pembeni. Idea behind hapa ilikuwa ni kumiliki mchezo katikati ya kiwanja na kutumia mapana ya uwanja. Kuna shida mbili zikaja hapa. Shida ya kwanza ni details. Kila mfumo una taarifa mpya tofauti kwenye vichwa vya wachezaji, kujua roli zao na majukumu yao. Kilichoonekana, viungo wa Simba na quality zao walishindwa kucheza kwenye system ile. 4, shida ya pili ni size ya uwanja wa Kaitaba. Kucheza false 9 unahitaji sana mapana ya uwanja ili attackers wako washambulie kwenye nusu nafasi, upana ukakosekana na viungo wakajikuta wamerundikana sehemu moja. 5, kwa Baraza aliweka timu yake kwenye mid block na kutega kwenye counter attack. Kadiri walivyoendelea kuvumilia kutoruhusu bao, ndivyo pressure ilizidi kuwa kubwa kwa Simba. Hii kwao ikawa faida. Kwa nini? Umakini wa Simba kwenye kuzuia ukapungua. 6, hapa ndipo uzoefu wa Kiza ulipokuja. What a finish, movement nzuri, utulivu wa viwango na finishing ambayo Aishi hakuitarajia. Nafikiri Kiza alikamia sana hii mechi na ndiyo sababu amemaliza na kadi nyekundu. 7, pamoja na shida ya kimbinu bado kuna Simba kujiamini kumepungua. Wachezaji wanacheza na hofu kubwa, miguu yao ina vigugumizi kwenye maamuzi. 8, nafikiri sabu sahihi ilikuwa ni kumtoa Mzamiri kwanza na sio Morrison. Ukiwa na Kagere uwanjani unahitaji kasi, akili ya Morrison kwenye eneo la mwisho na sio mapafu ya Mzamiri. Zile nyakati game ilihitaji akili kabla ya nguvu. 9, wale viungo wa Kagera anaonyeshea mikono dunia, Jackson na Ufudu, nidhamu kwenye ulinzi na kuanzisha mashambulizi kwa pasi za haraka ziliwatesa sana Simba kwenye kuzizuia. 10, asante kipa wa Kagera Kipao, asante Henok. Simba imepoteza lakini alikuwa kwenye viwango bora sana. Cha ziada wakamleta na Chama lakini wapi, utani huo wa Ally Kamwe anamalizia kwenye mambo hayo 10. Mtazamaji, hatuna cha ziada kutoka kwa Ally Kamwe na mambo yake 10 kwenye mchezo huo wa Kagera dhidi ya Simba, ambapo Kagera ameibuka kidedea kwa bao 1-0 ligi kuu ya NBC. Hii ni Msasa Online. Subscribe ili usipitwe na stori zetu saa 24. Tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Msasa kisasa zaidi.